Naona Uhuru Kenyatta anajaribu kusukuma Gideon akuje akosana na ndugu yake ambaye 2002 Uhuru ulisukumwa ukuje usumbue Kibaki ambaye alikuwa ndugu yako na hukupata kiti. So naomba ndugu yetu Gideon Moi, sisi kama Kalenjin, kama wazee wamepatia baraka rais, naomba wewe ukuje umenyana na Chemitei, sababu baraka inapewa mtu mmoja. Ya nini watu wengine wanataka tumia wewe ukosana na ndugu yako? Wacha rais amalize term yake 2032, wewe tukupie ile kiti, nafasi bado iko ile wewe unahitaji. Sababu naona Uhuru amejaribu kusimamisha Matiang'i, ameambia yeye huwezi tosha. Ameenda kwa Kalonzo akaona hatoshi. Wote mumeambiwa hamtaweza rais. Mwenye anaweza sumbua kwa undugu ni ndugu yake. Alafu nyinyi watu ya clergy, juzi mlienda kupata Gideon, mnaambia ati arudi kwa kiti. Ya nini nyinyi? Si mtupatie baraka tukutanishe watu kundugu, tuishi kindugu. Rais amaliza term yake, mbona nyinyi mnataka kuwakanisha watu badala ya kuombea sisi, kutanisha hawa wawili? Kama Gideon anataka kiti, akuje kiti ya seneta aombe, wananchi wanaamua wenyewe. Lakini ya rais, baraka na mafuta ilipeanwa kitambo. Usitumiwe na wengine kukosana na ndugu yako, hata kama iko tofauti ya kindugu, sababu hiyo inakuanga mtu. Hata kwa Biblia Joseph aliuzwa sababu ya baba kupenda, baba alipenda Joseph zaidi, mandugu waliuza. Hiyo inakuanga, yes, lakini lazima hata wewe Gideon uone ni ndugu yako kwa kiti. Wacha rais amalize term yake, wewe ukuje uombe kiti. Yes, mumenyana na mtu yako na wananchi wanaamua. Lakini ya rais mimi naona hata hao wenyewe wamejua, sababu nilikuwa najua 2027 nyinyi hakuna mtu atasimama kwa kiti. Wakati kura inataka ikaribie, mtasema ati hatutaenda kwa box, ati imeibiwa, sababu mnajua mtashindwa. Lakini saa hii mumeona kuliko tutumie mbinu, afadhali tutumie Gideon, sababu ni ndugu yako afurugane. Kiti ya rais hiyo mnaelewa tu, hakuna hata mwenye anashindana na rais. Yes. So saa hii mnataka kutumia kindugu. So nawaomba tu kwa unyenyekevu, Gideon arudi kwa kiti yake aombe ya Senate. Hao hawezi, lakini su unajua sasa ukitaka ile uchungu na hasira na madharau inaendanga kwa ndugu, sababu ndugu yako ukitaka kuvuruga ndugu yako unatumiwa kindugu ndio mkosane. Mimi sioni kama sababu hawa tu wakikutanisha sisi kura na mwaka inasonga na maendeleo, sababu wanataka tu kuzuia tu rais asimalize maendeleo, na hiyo tumeshajua mpango zao vile wanataka, na soko ni huru, si ati tunazuia mtu, soko ni huru, lakini tunaelewa tu ni nani amekusukuma, nia zao ni nguvu ni ya nani. Sababu Matiang'i alikuwa anataka simama kwa rais, ameona hata Uhuru amesukuma yeye, ameona ametereza, so ametumia Gideon. Alafu Gideon sasa asukume ndugu yake, eita aharibu tu kura, si ati ashinde Ruto. Ruto atachukua kiti.